Familia mbili kutoka Imenti Kusini na Imenti ya Kati, kaunti ya Meru, zinalumbana kuhusu urithi wa mali ya marehemu Bwana Pola. Wake zake marehemu wanatofautiana licha ya mawaidha ya viongozi wa usalama kutatua mizozo hiyo kinyumbani. Familia hiyo sasa inaraiwa kudumisha amani inaposubiri uamuzi wa mahakama.
Naitwa Regina Paulo Mutwiri na watoto tisa, kuna nane, watoto nane na mimi wa tisa. Saa hiyo bwana wakati alikufa, kumbuka zaidi ile bibi ndio alikuwa na pesa, akanikamata akanipeleka koti. Nikitoka koti ya leo, kesho tena barua ingine ikafika hapa, nikapanda huko tena mara ingine ikakuja. Sasa inakuja ya kusema pesa ziende koti. Nikauliza koti ndiye saidia kujenga nyumba kweli? Serikali niangalia, hata president asikie hivyo, gavana wetu asikie hivyo. Sina pesa kabisa, bibi ndio iko na milioni. Sasa hiyo shamba yangu title iko kwa mbangi. Saa hii namwambia, wakati tulienda huko kwa ndio, tulienda tukaambiwa tusaki kiku, tukisanga kiku, alafu ile bibi mwingine niyaona mambo maajabu, asukulie watoto wawili na yeye watatu na ile dada ya bwana yangu. Nimesireza akakuwa msisana ile wa mama ya bwana yangu astaki kiku yangu na mimi iko moyo mimi siyakupa. Nikasibu wangu ndio alimwambia bastaki kiku.